Tumezungumza vizuri suala la ZRB, history tumeipata, mafanikio tunayajua, tumeyasikia, changamoto tumezizungumza na matatizo yaliyopo, lakini kadhalika tumeweka mipango ya forward ya shirika hili na kukusanya mapato yetu. Nitolee salamu za dhati sana kwa wafanyakazi wote wa ZRB, waambie nawapongeza, lakini wajitahidi sasa with hard working, with diligence for doing the work.
Katika vikao vya leo, Dr. Shein kwa nyakati tofauti amekutana na uongozi wa Wizara ya Fedha na Mipango, Bodi ya Wakurugenzi wa ZRB na uongozi wake, Bodi ya Wakurugenzi ya Mamlaka ya Ukuzaji Vitega Uchumi na uongozi wake, pamoja na Bodi ya Wakurugenzi ya Mfuko wa Hifadhi ya Jamii na uongozi wake. Akitoa maelezo yake, Dr. Shein amesema kuwa ZRB imepiga hatua kwa kiasi kikubwa katika kutekeleza azma ya ukusanyaji mapato, hatua ambayo imezipelekea wizara za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hivi sasa kuweza kufanya kazi zake vizuri. Dr. Shein ameeleza matarajio yake kuwa ZRB itaendelea kupata heshima kubwa sambamba na maendeleo endelevu, lakini jambo la msingi ni kwa wafanyakazi wa ZRB kuwa wawazi na waadilifu ili mafanikio yazidi kupatikana katika ukusanyaji wa mapato. Wakati huo huo, Dr. Shein amekutana na uongozi wa Wizara ya Fedha na Mipango kupitia Bodi ya Wakurugenzi ya Mamlaka ya Ukuzaji Vitega Uchumi na uongozi wa mamlaka hiyo, na kueleza haja ya kukuza mashirikiano kati ya mamlaka hiyo na wizara kwa lengo la kuimarisha sekta ya uwekezaji. Akizungumza na Bodi ya Wakurugenzi ya Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF pamoja na uongozi wake ambayo iko chini ya wizara hiyo, Dr. Shein ameeleza alivyoridhika na jinsi ZSSF ilivyobadilisha mtazamo katika mipango yake ikiwemo miradi iliyoelekeza na kutoa pongezi zake kwa mafanikio hayo. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Alidi ameutaka uongozi wa ZIPA kufuatilia miradi inayoipitisha na kutambua inafanya kazi kiasi gani. Akitoa mchango wake kwa mfuko wa ZSSF, Balozi Seif ametoa pongezi kwa mfuko huo kwa kuendeleza vyema mipango yake na kusisitiza haja ya kuwepo umakini kwa wakandarasi wanaowapa kazi za kuwajengea miradi yao. Waziri wa Wizara ya Fedha na Mipango Dr. Khalid Salum Mohamed ametoa pongezi kwa Rais Dr. Shein kwa miongozo mizuri anayoitoa kwa wizara hiyo na ndiyo maana imekuwa chachu ya mafanikio ya ukusanyaji wa kodi. Naye mwanasheria wa Zanzibar Said Hassan Said amesisitiza umuhimu wa kuifanyia kazi sheria nambari 4 ya ZIPA, ambapo mbali ya sheria hiyo ni vyema kwa mamlaka hiyo ikazifahamu sheria nyingine muhimu kwa upande wake, ikiwemo sheria ya kampuni, sheria ya ardhi, sheria ya kazi na sheria ya uhamiaji. Mwenyekiti wa ZRB Saleh Sadiq Osman ameeleza kuwa bodi hiyo ya mapato Zanzibar katika kutekeleza mipango yake ya muda mrefu inakusudia kabla ya kufikia mwaka 2020 inahakikisha inakusanya shilingi za Kitanzania 800 bilioni kama ilivyoelekezwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020. Mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Ukuzaji Vitega Uchumi Zanzibar ZIPA Salum Nassor ameeleza mikakati ambayo imewekwa na mamlaka hiyo katika kuimarisha sekta ya uwekezaji hapa nchini. Nao uongozi wa mfuko ya hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF umeeleza hatua zilizofikiwa katika mwendelezo wa miradi iliyopo na kueleza kuwa kwa upande wa mradi wa ujenzi wa eneo la Michenzani mjini Zanzibar, ujenzi wake unatarajiwa kuanza hivi karibuni na tayari uzio umeanza kujengwa. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.
Meneja mkuu wa shirika la umeme Hassan Ali Mbaruku akizungumza wakati wa kuangalia waya huo bandarini, amesema waya huo utasafirishwa kesho kutokea bandari ya Zanzibar hadi Fundo, ambapo kazi ya ulazaji baharini itaanza mwishoni mwa wiki hii. Mradi wa usambazaji umeme katika kisiwa cha Fundo umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 2 ambazo zimetolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, huku kazi zote zikiwa zimekamilika ikiwemo ufungaji wa transformer.
Wananchi waelewe kwamba serikali yao imetumia fedha nyingi sana katika kuhakikisha kwamba inapeleka huduma za kijamii kwa wananchi. Hii ya umeme kama nilivyotangulia kusema, fedha iliyotumika ni kama bilioni 2, ni pesa nyingi. Kwa hiyo tunaomba wananchi Kwanza wathamini jitihada hiyo ya serikali na vile vile naomba kuwashajiisha kutumia fursa hiyo. Umeme unapelekwa, kwa hiyo naomba wananchi watumie fursa hiyo kuunganisha huduma ya umeme ili kila mwananchi aweze kutumia huduma hiyo ambayo inasaidia katika shughuli nyingi tu zikiwemo za kiuchumi. Wataweza vile vile kufanya biashara, lakini wanaweza vile vile kwa vile ni kisiwa wanaweza wakaweka samaki kwenye mafriji, mafriza. Lakini vile vile kubwa jingine ni kuwaomba wananchi wasaidie katika kulinda miundombinu hii ya umeme.
Mradi huo wa kufikisha umeme katika kisiwa cha Fundo ni utekelezaji wa ahadi ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Nikiripoti mimi ni Hamisi Mohamed, ZBC.